Na ndani ya huu utawala unakuta tunamtumikia Mungu. Ndani ya huu utawala unakuta tunahitaji kuwa majibu ya jamii. Nashukuru Mungu, serikali yetu mfano ya Tanzania inatambua hilo, na ndio maana inaturuhusu tufanye vitu kama hivyo. Tunapoenda tunakuta mazingira hayajakaa vizuri, tunarekebisha kila kitu. Mfano tuchukulie Waroma.
Hebu tuambie, tunaposema utawala wa Kristo, ndani yake hasa kuna vitu gani ambavyo sisi tunaweza tukaona vina manufaa kwetu?
Niseme kitu kimoja ndugu mtumishi na mwandishi, ni kwamba utawala wa Kristo umebeba mambo mengi sana. Watu ambao hawajui wanakuwa wanajaribu kuchukua tu, wanachukua kipande kidogo sana wakijua ndo wanautumikia utawala wa Kristo, lakini utawala wa Kristo umebeba mambo mengi. Mfano, tunapoangalia utawala wa dunia ni kwamba watu wanachagua viongozi, mfano wanapigia kura, wanamchagua mbunge kwa ajili ya kuwatekelezea matakwa yao. Lakini utawala wa Kristo ni kwamba Kristo anatuchagua yeye. Biblia inasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Na ndani ya huu utawala unakuta tunamtumikia Mungu. Ndani ya huu utawala unakuta tunahitaji kuwa majibu ya jamii. Kuwa majibu ya jamii maana yake tunapoangalia Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu Adamu, alimpatia jukumu la kuutunza bustani ya Eden, kuutunza ulimwengu. Hivyo lile jukumu lile lile ndio tulionalo leo tunaposikia labda mfano jamii na uhitaji wa nini, serikali inataka kitu fulani, sisi tulio ndani ya Kristo tunataka kuambia Wakristo wafanyike baraka. Maana yake tukiwaandaa vizuri, watakapoenda serikalini au wanaenda kwenye jamii, utakuta wanaitumikia vizuri serikali yetu. Mfano ni sisi tukijitambua tulio ndani ya utawala wa Kristo, hatutasubiri serikali itangaze kupanda miti. Ni jukumu letu kuitunza dunia, kupanda miti. Mfano tuna waumini labda 20-30. Sasa tunapowaambia kwamba kila mchungaji ambaye yupo ndani ya utawala wa Kristo ahimize kanisa lake kupanda miti, utakuta jangwa linaondoka. Lakini tusipojitambua, tunaweza kujikuta kwamba sasa tunaisubiri serikali iseme kitu ndipo tufanye. Tunaona kama labda barabara zimeharibika, mazingira machafu, hatusubiri serikali, ila sisi ni jukumu letu pia kuihubiri Injili kwa njia hiyo na kusafisha, kuitunza dunia. Asante.
Tunashukuru. Na jambo moja labda nipate kuuliza tena. Umesema tunatamani au inatakiwa sisi tuwe majibu ya jamii, watumishi wa Mungu wawe majibu ya jamii. Hivi watumishi wa Mungu tunaweza tukawa majibu ya jamii tukaacha kuhubiri madhabahuni? Maana si ni wa madhabahuni, na kama ni wa madhabahuni, kazi yetu ni madhabahuni. Sasa majibu ya jamii ni jukumu la serikali tunavyodhani. Unatusaidiaje hapo watumishi wa Mungu?
Ni kwamba anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kupeleka Injili ni kupeleka habari njema. Hata pale jamii inapokuwa haina majibu, tukapeleka Injili. Injili ni pamoja na kuwasaidia mahitaji yao. Mfano, tunapoenda mahali fulani kufungua makanisa, tukakuta wale watu labda hakuna zahanati, hakuna hospitali, hakuna shule za msingi. Tunapopeleka, tukapeleka kanisa, tukapeleka zahanati, tukapeleka shule, pale tunakuwa tumeleta habari njema iliyobeba mambo ya kiroho ili wanadamu wakifa waende mbinguni, lakini pia mambo ya kijamii, pale mtu anaumwa apate huduma za kiafya. Mambo ya kijamii, watu wanataka elimu apate elimu. Kwa hiyo kanisa serikali ya ufalme wa mbinguni ina upana mkubwa sana. Nashukuru Mungu, serikali yetu mfano ya Tanzania inatambua hilo, na ndio maana inaturuhusu tufanye vitu kama hivyo. Tunapoenda tunakuta mazingira hayajakaa vizuri, tunarekebisha kila kitu. Mfano tuchukulie Waroma. Waroma walipoingia walikuja na kitu cha kwanza, walikuja na shule, walikuja na kanisa, walikuja na hospitali. Na popote wanapoenda Waroma utakuta wanaweka shule ya msingi, aidha sekondari na hospitali na kanisa hapo hapo. Maana yake wanahitaji kuihudumia jamii katika nyanja zote, kiroho wanakuwepo na kwa mahitaji ya kimwili pia wanakuwepo. Kwa hiyo kuhubiri injili peke yake bila kutimiza kutatua matatizo ya jamii, tunakuwa hatujachukua package yote iliyokamilika. Kwa hiyo tukichukua hivi tutakuwa tumefanya vizuri.
Naona umenijasiri sana kuhusu jambo hili. Umepata wapi hii elimu? Labda kuna mtu amekufundisha au ulijifunza mahali? Elimu hii naona unayo pana sana. Hivi ulipata wapi? Labda unaweza ukatumegea, kuna mchungaji au chuo ulienda, kama unaweza ukatusaidia kujua.
Namshukuru Mungu sana katika madarasa au somo la utawala wa Kristo. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wachungaji wa jamii ambao wanasema tunakula madhabahuni.
Ulikuwa unakula madhabahuni wewe?
Ya. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba kama vile Walawi wanakula madhabahuni. Lakini baada ya kukutana na watumishi wa Mungu, baada ya kueleza Walawi walitokana na kabila la Lawi, na Lawi ni mtoto wa Yakobo. Wakati siku za uzeeni, mzee Yakobo wakati anaondoka aliwaita watoto wake wote, na inaonekana Lawi alitamkiwa maneno pale sura 49. Utaona pale Lawi anatamkiwa maneno. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 utaona hawa watu wawili wanatajwa. Nichukulie Lawi na Yuda. Sasa Walawi hivyo walikuwa wanakula madhabahuni kwa sababu hawakuwa na urithi, wakawa wanakula madhabahuni. Lakini kanisa halijatoka kwa Walawi, kanisa limetoka kwenye kabila la Yuda, na ametajwa kwenye hii sura mstari wa 9 na ule wa 10 kwenye kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 9 na 10 ametajwa pale. Na sasa anaitwa Yesu simba wa kabila la Yuda. Tuangalie mchakato wa Yesu. Yesu siku moja jamii imejaa. Yesu wanafunzi wakafuata wa Yesu wanasema ai, jamii haina chakula. Wanafunzi wakamfuata Yesu kwanza kwamba hakuna chakula. Yesu aliwaambia wapeni ninyi chakula. Maana yake Yesu wanafunzi wake anawapa jukumu la kujishughulisha mpaka watatue mahitaji ya jamii. Walawi wao walikula hekaluni, lakini hawa anawaambia wapeni ninyi chakula, anawapatia jukumu. Sasa kwa hivyo nilianza kuingia kwenye mchakato. Lakini pili, Yesu anakuja, unabii wa kwa Daniel, neno la Mungu limeandikwa kwa Daniel sura ya 2 mstari wa 44, anasema siku hizo Mungu atausimamisha ufalme ambao utakuwa na nguvu, utaangamiza falme zingine, wenyewe utasimama milele na milele. Siku hizo zipotimia, Yesu alikuja na akaongea na wanafunzi akasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Katika Injili ya Luka. Na utendaji kazi wa kanisa na hekalu, kuna vitu haviendani. Kwa hiyo baada ya kugundua ndani ya ufalme wa Kristo tunahitaji kuwajibika, kujishughulisha. Kwa kweli akili yangu imefunguka. Napokuambia leo ni mchungaji, nachunga kanisa na huduma inaenda vizuri sana, uinjilisti unafanyika. Na pia hapo naponiona mimi ni mkulima, ninalima zabibu, ninalima alizeti, nalima mahindi. Silimi ili kuwa na chakula, ninalima ili kulisha soko. Na washawishi wachungaji, tuamke, tuamke na tuwe wakulima kwa ajili ya kupata hela ya injili. Asante, Mungu akubariki sana.
Ninashukuru kwa ajili ya kupatiwa nafasi kwa ajili ya kuweza kuuliza swali kwa mwalimu wetu. Labda mwalimu, nipende kuuliza tu kwamba umefaidika na nini hasa katika hili?
Ya, nashukuru swali zuri. Ni kwamba toka baada ya kuelewa kujifunza habari ya utawala wa Kristo, kwanza kuna mahali Yesu anasema mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kuna kitu anasema ufalme wako Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Sasa kuna mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anayawaza kule mbinguni yatimizwe hapa duniani. Ni pale tumechukua hatua na kujitambua. Toka nimeanza kuelewa habari ya Kristokrasia, yani utawala wa Kristo kwa undani zaidi, kanisani kwangu sijawa tegemezi. Kanisani kwangu nimekuwa baraka, maana najishughulisha, na ninapotangaza kwamba tunahitaji sadaka, mimi natoa kwanza kabla wenzangu hawajaanza kutoa, waumini hawajaanza, ninatoa kwanza. Kama tunahitaji labda milioni 3, basi mimi ninaweza nikaanza labda siku hiyo naweza kuanza na 500,000, au naweza kasema milioni 1 niachieni mimi, hii ya kwangu hapa milioni 1, haya nyinyi tafuteni hizi milioni 2. Kwa hiyo nimeona kanisa likibadilika, waumini wakijitambua, kwa sababu na wenyewe sasa wameshaanza kuelewa, na wenyewe wajishughulisha, wengine ni wajasiriamali, wanafanya kazi zao, wanajishughulisha, wanafungua miradi. Lakini pia na mimi mwenyewe nimezidi kuwekeza miradi mingine. Nimeona hata jamii sasa imeanza kuniamini, wananitofautisha na wachungaji wengine. Wanapokuwa na jambo lolote wanaona ninaaminika, naweza kushirikishwa jambo, na hata wasiokuja kanisani wanaanza kuniamini, na naanza kuona kidogo kidogo, na wale viongozi wa serikali, askari polisi, wanajeshi, walimu wa shule ya msingi, sekondari, sasa wameanza kunisogelea kwa sababu wanajua huyu ni mchungaji anayeelewa nini maana ya ufalme. Asante.
Asante sana. Naomba niulize swali la mwisho, ni kwamba wewe kama wewe umeshapata uelewa kama huo, unawashaurije jamii waliokuzunguka au wachungaji wenzako?
Swali la msingi sana, na katika maswali hili ni swali la muhimu, na toka nimeanza kufundishwa, mimi ni mwanafunzi sana wa Askofu Kapeta. Toka nimeanza kufundishwa habari ya utawala wa Kristo, kitu kimoja nilichogundua, nimejaribu kutathmini tangu Yesu amekuja mpaka ameondoka, mpaka leo tuna miaka 2000 imepita. Ni miaka mingi imepita, wachungaji hawajui. Wachungaji, mzigo nilio nao, nikikutana na mchungaji namuelewesha utawala wa Kristo. Wanamtumikia Kristo lakini hawajui utawala wa Kristo ukoje. Unajua, kama Yesu angekuwa tu ni kutuokoa ili tuingie mbinguni, angetuokoa siku ile ile na siku ile tungeondoka. Anasema siwaombi uwaache, naomba uwalinde, atulinde kwenye dunia hii, maana tuna jukumu. Kwa hiyo natamani wachungaji wafikiwe na utawala, somo la utawala wa Kristo, na walielewe kwa upana zaidi, ili tufanye kazi kwa upana zaidi, na nitajitahidi kuwafikia wachungaji hata mmoja mmoja na kuwaelimisha kuhusu utawala wa Kristo. Asante.
Umeongea kitu kimoja kwamba umepata sana elimu hii kwa Askofu Kapeta. Hakika sifa ya askofu huyu ni njema zaidi. Unaweza ukaelezaje zaidi jinsi ulivyomega kutoka kwake? Maana sifa yake ni njema sana. Kwa kweli nimewahi kusikia na wewe umeniambia tena, umeleta kitu kipya. Hebu tuelezee kuhusu Askofu Kapeta, na nafikiri ni mwenyekiti sasa wa CPCT katika wilaya yetu ya Kinondoni, au sio? Kwa kweli mtumishi unasikia, hebu eleza kidogo na sisi tupate kuonja. Amen.
Unajua wanasema ukweli unajitenga. Nataka niseme kitu kimoja. Askofu Kapeta ni mtu wa kipekee kwa sababu mimi ni mtu usiyejulikana. Unajua Dar es Salaam ina wachungaji mafahari, watu wakubwa, wanabebana wao kwa wao. Sisi wengine hatujulikani, lakini Askofu Kapeta hana hicho kitu. Anaweza kuchukuliana mtu yoyote, anaweza kumkarimu mtu yoyote. Anachotaka kila mtu abadilike au atumikie kusudi la Mungu na ufalme wa Kristo. Kwa hivyo alinichukulia mimi kama Timotheo wake, na mimi nimechukua nafasi, na mimi nilivyoona kupata fursa hiyo niliona ni mlango Mungu ananifungulia, kwa hiyo nimeitumia nafasi yangu vizuri, na toka nimeanza kuzunguka naye wilaya za Dar es Salaam, nimeanza kuzunguka naye, tumeenda Nairobi Kenya, tumeenda Kongo Kinshasa, Kongo Lubumbashi. Haya maeneo yote tuliyotembea Sioni akibagua mtu. Hata wale wanaouliza maswali wakiwa wamegafilika, anatumia roho wa hekima kujibu na kumsahihisha mtu mpaka mtu akaelewa. Kwa hiyo ana sifa ya kipekee, na niombe tu kwamba viongozi wa dini tukiinuliwa, tuwe na sifa njema, tuwabebe na wale ambao hawajakuwa, ambao hawafikiki, hawatambuliki. Tuwe na jicho kama, tuwe na mfano wa Askofu Kapeta. Dar es Salaam hii naiona kuna watu wawili. Mwingine ambaye nimemuona pia akinilea ni Askofu Emmanuel Mwasota. Ukimuona Kapeta na Mwasota utafikiri wamezaliwa tumbo moja. Wanasonga mbele, wanabeba mpaka wakina Mzola wasiojulikana. Kwa kweli namshukuru tuna askofu. Mungu akubariki askofu sana. Amen. Mungu akubariki sana. Asante.